Yoshua mlango ule wa 24 na mstari ule wa 17 hadi ule mstari wa 18. Ni mistari miwili tu ambayo tumepewa kwa ajili ya kuweza kutafakari mistari hii. Yoshua mlango ule wa 24 mstari wa 17 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita kati yao. Mstari wa 18, Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, tunaongozwa na kichwa cha somo kinachosema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara. Wewe kama Mkristo unapaswa kuwa na uchaguzi wa busara. Lakini ukianza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza katika mlango huu, Yoshua anaongea na wana wa Israeli, anawakumbusha juu ya mambo na matendo makubwa ambayo Mungu aliwafanyia wakiwa wanatoka Misri kule utumwani. Ni kawaida ya mwanadamu, ana tabia ya kusahau juu ya kile ambacho Mungu anakuwa amemtendea. Na wana wa Israeli walikuwa wamejisahau. Na Yoshua akawaita kabila zote na wazee wote, akaanza kusema nao kwa habari ya kumtumikia Mungu. Na tunaona kwamba watu hao walikuwa wanamtumikia Mungu kweli kweli, lakini walipofika wakati wakaona ya kwamba Mungu wanayemtumikia kwamba hawaoni faida. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yoshua akaona ya kwamba aweze kuwakumbusha kusudi ya kwamba hawa wana wa Israeli warudi kwenye mstari, warudi kwenye zamu yao kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Katika mstari wa 14 neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto. Yoshua anawaambia wana wa Israeli walikuwa wameshageukia miungu ya wale mataifa na kuanza kuitumikia hiyo miungu. Yoshua anawaambia kwamba waiache hiyo miungu na warudi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanaosemwa kwa sasa ni mimi na wewe. Tuachane na miungu migeni, tuambatane na huyu Mungu aliye hai, ili huyu Mungu aweze kutuonekania katika maisha yetu ya rohoni na ya mwilini. Tunamhitaji sana Mungu katika nyakati tulizo nazo kuliko vile ambavyo unafikiria. Achana na habari ya mazoea, kulizoea neno la Mungu na kuzoea maombi na kuwazoea watumishi. Unamhitaji sana Mungu katika nyakati tulizo nazo. Ni nyakati za hatari sana. Watu tumejisahau. Tumekuwa na miungu ya kisasa. Ukisema mtumishi anaongea miungu ya kisasa, ndio miungu gani hiyo? Jiulize kwamba simu yako inatumia shilingi ngapi kwa mwezi? Shilingi ngapi unanunua bando kwa mwezi? Alafu na kwa Mungu unatumika kwa kiasi gani? Utumishi unaoongelewa katika Biblia ni utumishi wa namna mbalimbali. Unaweza kusema leo Parishweka ametuchosha kweli kweli. Sio kwa michango hiyo. Mungu hana shida. Hata kama usipochanga, kazi yake itaenda tu. Nilikuwepo mahali fulani, walikuwa wana kauli mbiu kusema kwamba kwa jina la Yesu lazima kanisa likamilike.
Ya kwamba hata kama hautatoa, Mungu yeye anajua mahali pa kwenda kuleta. Na kama wewe unazo alafu ukawa hautaki kutoa, Mungu huwa ana kawaida ya kuhamisha. Anamhamishia yule anayependa kumtolea. Sasa usimshawishi Mungu akahamisha zile baraka, akahamishia kwa jirani yako ambaye anapenda kumtolea Mungu. Mungu akusaidie sana na kuwezeshe. Unaweza ukasema ya kwamba mimi sina chochote, lakini maombi yako ni sadaka tosha mbele za Mungu. Maombi yako ni sadaka kubwa sana. Wapendwa watu wa Mungu, tunamhitaji sana Mungu sana. Katika wakati huu tunamhitaji Mungu sana. Usiseme ya kwamba mimi tayari nimeshafika. Hatujafika bado. Bado tunaendelea. Safari bado ni ndefu. Tuendelee kumtumikia Mungu na tusimwache Mungu kwa gharama yoyote. Usimwache Mungu. Mungu alikuwa anawateua na alikuwa anawachagua watu mbalimbali kwa kusudi maalum kwa ajili ya kazi yake, ili kazi yake iweze kusonga mbele na kuendelea. Ukisoma neno la Mungu unamuona Nuhu. Nuhu Mungu alisema naye. Nuhu akaongea na watu na watu wakawa na mioyo migumu. Lakini gharika ilivyokuja, alipona Nuhu na familia yake. Mungu alimtumia Ibrahim pia kwa ajili ya kusudi lake. Habari za Nuhu zinapatikana ule mlango wa 8 Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza. Na habari za Ibrahim zinapatikana mlango ule wa 12 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka hadi ule wa 3. Lakini Mungu pia alimtumia Musa yule yule kuwatoa wana wa Israeli kwa Farao kwenye mateso. Haleluya. Yaani inawezekana Mungu anataka akutoe hapo kwenye mateso, asema yaani tutapata haya matango na hizi pilau tutazikosa. Kwa sababu wana wa Israeli walifika mahali wakaanza kukumbuka yale masufuria ya pilau. Kwa hiyo inawezekana na wewe ulikuwa umeokoka ukaanza kukumbuka kule Misri zile anasa ambazo ulikuwa unazifanya na zile starehe, ukasema ya kwamba huku kwa huyu Mungu sioni faida. Unajichelewesha mwenyewe, mtu wa Mungu, unajichelewesha. Usitamani kurudi nyuma, hata kama unapita mahali pagumu kiasi gani, usitamani kurudi nyuma. Na wewe ambaye Mungu amekubariki, usijikinai, usiseme mimi nina kila kitu, sina shida. Sikia mtu wa Mungu, hujajua tu katika ulimwengu wa roho shetani anavyofanya kazi. Laiti Mungu angekufunulia, ungeona hata pesa ulio nayo haikusaidii kitu. Mungu amekuficha, ana sababu za kwake. Simama na Mungu aliye hai, na yeye Mungu atakutakabali, hatakuacha kama ulivyo. Lakini tunamwona pia Daudi, Mungu alimchagua akaenda kupambana na Goliati. Inawezekana wewe Mungu amekuchagua katika familia yako uweze kuleta ukombozi, lakini unajirudisha nyuma, unasema hapana, mimi hii siwezi. Wewe kweli huwezi, lakini aliyoko ndani yako anaweza kubadilisha historia ya maisha ya familia yako. Anaweza kubadilisha historia ya maisha ya uzao wako. Anaweza kubadilisha hata pale ofisini unapoona mambo ndivyo sivyo. Ukisimama kama mtu ambaye umechaguliwa na Mungu aliye hai, lazima Mungu atakuonekania mahali hapo ambapo unaona kabisa kwa macho ya damu na nyama sio sawa sawa. Na Mungu akifanya, wanadamu wao wanasemaga ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Ni kweli kabisa, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni sio mtu wa kawaida. Kubali kabisa ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu anayeishi ndani yako ni mkubwa, ana nguvu, ana utiisho, ya kwamba ukisimama ukitazama tu, nashangaa watu wanaanza kuangalia pembeni. Ni kwa nini? Wamekutana na nguvu ya Mungu iliyoko juu yako. Wamekutana na utiisho wa Mungu ulioko juu yako. Wapendwa watu wa Mungu, Joshua alichaguliwa toka zamani kabla hata Musa hajafa. Joshua alichaguliwa na Mungu Ajili ya kuifanya hii kazi. Lakini na jina la Joshua manake ni mwokozi, kwa ajili ya kuwaokoa au kuwasaidia watu, kuwatoa mahali pabaya na kuwaweka mahali ambako ni sahihi. Mungu anakuangalia wewe kama Joshua wa sasa katika mtaa wako wa Kwembe. Tunaanzia nyumbani. Wewe ukasema unaombea kanisa la jirani wakati la kwako hujaliombea. Tunaanzia nyumbani kuliombea kanisa la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unajitambua wewe ni mwana maombi, ya kwamba unaombeaga kanisa, unaombea na taifa, hebu simama ulipo. Kwamba mimi huwa ninaombea kanisa, ninaombea na taifa. Simama ulipo, sio rohoni, simama kabisa. Kama wewe ni mwana maombi, kuna kazi kubwa ambayo Mungu ameachilia na anakutaka wewe kama mwana maombi, kama mlinzi, kusimama mahali hapo ili kuzuia viadui visiingie. Tusibaki kulaumiana, lakini kumbe wana maombi ndio wenye kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine wanajiuliza hivi mimi ni mwana maombi au mimi ni msharika? Yaani hajielewi hapo alipo, yupo kwenye nafasi gani. Yesu atukuzwe. Haleluya. Na wewe mwenye mashaka hebu simama. Na wewe mwenye mashaka ya kwamba mimi sijielewi, hivi mimi mwana maombi au mimi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba niwasimamishe watu wako kwa sababu tuna huduma mbele. Na huduma hii ya semina bila wana maombi huduma hii haiwezi kwenda. Kazi hii ya ujenzi bila wana maombi kazi hii haiwezi kwenda. Haiwezi kwenda. Hata kwenye familia bila maombi hakuna jambo linaweza likasogea. Hakuna jambo linaweza likasogea. Lakini Mungu anakutaka wewe kama mlinzi, kama bawabu, kusimama kwa ajili ya kazi zinazoendelea mahali hapa ili kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu inasimama na inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyekiti wa uinjilisti upo? Upo wapi mwenyekiti wa uinjilisti? Sogea hapo huyu. Yupo au katoka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wazee tuliopo, usiende kuita. Wazee tuliopo, hao waliosimama, naomba majina yao na namba zao za simu. Tunaomba tukae. Ni wakati wa kubadilika, wapendwa watu wa Mungu. Tuko katika nyakati ambazo sio. Tuko katika nyakati ambazo Mungu anawataka watu kweli kweli kwa ajili ya kumtumikia Mungu bila kuangalia gharama, ya kwamba hata ukiamshwa saa 8 za usiku uko tayari kuifanya hiyo kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Misingi inaharibika, waombaji tuko wapi? Misingi inaharibika, waombaji tuko wapi? Mungu akusaidie sana mwombaji ulioko hapa. Mwingine anaweza kusema mbona ni wanawake, hata wa baba wapo, sema tu wameogopa kusimama, ila wapo. Ninaamini ya kwamba wapo. Mungu akusaidie sana. Wapendwa watu wa Mungu, nimesema tunapaswa kuliombea kanisa, lakini pia tunapaswa kuiombea nchi yetu, kuliombea taifa letu juu ya uchaguzi ulioko mbele yetu. Tunahitaji sana kumuomba Mungu atufungue fahamu zetu na kutuambia kwamba tumchague nani, kumweka kwenye hiyo nafasi, kumweka kwenye hicho kiti kwa ajili ya nchi yetu. Ni wewe muombaji, ya kwamba unaweza ukafanya mambo makubwa, unaweza ukafanya mambo ya kutisha, unaweza ukafanya mambo ya kushangaza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, nikuombe sana, nikuombe kama hauna sababu ya msingi ya kuto kuhudhuria semina, ninakuomba uhudhurie. Ninakuomba uhudhurie. Kama hauna sababu ya msingi.
Na Mungu anaona kabisa hauna sababu ya msingi, umekaa tu kibarazani kwa wale wanawake tunapiga umbea. Nikwambie shoga yangu, tumtake Mungu na nguvu zake, tutafute uso wa Mungu. Na wale wanaokaa kwenye viti virefu, hebu tukimbilie kwa Bwana. Wanasema ya kwamba wanakunywaga juisi, wakimbilie kwa Bwana. Mungu ni wa kwetu sisi sote. Hebu punguza, kimbilia kwenye semina uje ujifunze neno la Mungu. Huo ndio uchaguzi wako ambao ndio utakuwa uchaguzi wa busara katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Usipojifunza neno la Mungu huwezi kusogea mbele. Huwezi kusogea mbele, mpendwa mtoto wa Mungu. Tamani sana kuwa na maamuzi ambayo yamejaa hekima, ambayo yamejaa busara ndani yake, ili huyu Mungu unapomwita aweze kukuonekania. Unaposema Mungu usinipite, na kweli yeye Mungu asikupite, afanye jambo jipya kwako. Inawezekana unaona mambo hayaendi, mbona nikiomba naona kama maombi yananirudia. Rudi kwa Bwana kwa magoti, ili na yeye aweze kukukubali tena. Mungu akusaidie, na huyu Mungu akuwezeshe, na huyu Mungu